Lile goli kwa kiasi kubwa ambalo lilifungwa na Pacome Zouzoua. Kwa sababu ya kwanza ambayo naweza nikaisema kwa kiasi kubwa ni kwamba Maxi Mpia Nzengeli ndo mtu pekee ambaye alikuwa na umiliki ule mpira kwenye penalty box ya Simba Sports Club. Lakini inabidi uangalie Maxi Mpia Nzengeli kipindi ana mpira Pacome Zouzoua alikuwa wapi? Pacome Zouzoua ni kweli alikuwa ni offside au alikuwa kwenye eneo la kuotea kwa kiasi kubwa. Lakini lazima uangalie kwenye zile kanuni za football, kwenye sheria za mpira wa miguu. Offside ni sheria namba 11 kwenye football au kwenye mpira wa miguu. Maxi Mpia Nzengeli kipindi ana mpira kwenye penalty box ya Simba Sports Club, Pacome Zouzoua ni kweli alikuwa ni offside au alikuwa kwenye eneo la kuotea. Lakini inabidi uangalie Pacome Zouzoua kitu ambacho alikifanya kwa kiasi kubwa, na hicho tunasema kwamba ni kama ubunifu ambao alikuwa nao mtu kama Pacome Zouzoua, kwa sababu kwenye penalty box aliweza kuvunja ile offside kwa kiasi kubwa. Maxi Mpia Nzengeli akatembea na ule mpira, kwa sababu Rushine De Reuck ambaye ni mchezaji wa Simba Sports Club, center back wa klabu ya Simba Sports, alikuwa na Pacome Zouzoua ambao alikuwa ni sawa, ambao mwanzoni alikuwa ni offside, lakini baadaye akaivunja ile offside akaenda kumwataki mtu kama Rushine De Reuck, wakawa kwenye level sawa kwenye penalty box ya Simba Sports Club. Kwenye ule mstari wa mwisho Rushine De Reuck pamoja na mtu kama Pacome Zouzoua walikuwa kwenye level sawa, akamwachia mtu kama Maxi Mpia Nzengeli akatembea na ule mpira kwenye penalty box akapiga ndani ya lango la Simba Sports Club. Bahati nzuri au kwa uzuri, goalkeeper wa Simba Sports Club ambaye ni Musa Pini Kamara akauondosha ule mpira, ikaja kama second ball ikamkuta mtu kama Pacome Zouzoua ambao mwanzoni au hapo awali alikuwa ni offside, lakini baadaye aliweza kuivunja ile offside akatengeneza ile one balance au balance ambayo ilikuwa kwenye level ya usawa. Rushine De Reuck pamoja na Pacome Zouzoua walikuwa kwenye level sawa kwa kiasi kubwa. Walivyokuwa kwenye level sawa, akamtoroka kwa kiasi kubwa kwenye penalty box, ikaja kama second ball baada ya kupiga mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, ukaenda moja kwa moja ukamkuta mtu kama Musa Pini kama goalkeeper wa Simba Sports Club akautoa ule mpira, ikaja kama second ball ikamkuta mtu kama Pacome Zouzoua ambao hapa alishavunja ile offside akaachia ndani ya nyavu. Kwa hiyo sidhani kama palikuwepo na offside, labda one thing ambayo inaweza ikawa na important au inaweza ikawa na hoja katika upande wa Simba Sports Club au mtu yote ambaye anaweza akawa na hoja nikamsikiliza kwa kiasi kubwa, ni kwamba Pacome Zouzoua aliweza kufanya unblock, alimfanyia madhambi mtu kama Rushine De Reuck kwenye penalty box ya Simba Sports Club, ambao kwenye sheria za mpira wa miguu au kwenye kanuni za mpira wa miguu duniani kote tunasema kwamba ilikuwa ni kama ni madhambi ambayo Pacome Zouzoua alimfanyia mtu kama Rushine De Reuck ambaye ni mlinzi wakati wa Simba Sports Club, kwa sababu kipindi Maxi Mpia Nzengeli anatembea na ule mpira kwenye penalty box ya Simba Sports Club, inabidi umtazame kwamba Pacome Zouzoua alikuwa wapi, lakini pia Rushine De Reuck ambaye ni mlinzi wakati wa Simba Sports Club, mchezaji wa zamani wa Mamelodi Sundowns, alikuwa wapi. It means kwamba kuna kama makosa ambayo alimfanyia mtu kama Rushine De Reuck, alimwani block ambao ni obstacle ambayo ilitokea kwenye penalty box ya Simba Sports Club, ambao sasa hiyo direct huwezi kumlaumu mwamuzi ambaye ni Ahmed Arajiga kwa sababu alikuwa mbali na ile tukio ambalo lilitendeka kwenye penalty box, si vyepesi kuliona kwa macho ya kawaida bila kuwa na zile picha za marejeo ambazo tunasema kwamba the presence of VAR kama ingekuwepo basi ingeweza kutofautisha kwamba ilikuwa ni kosa ambalo limefanywa na mtu kama Pacome, itimiza alimwani block mtu kama Rushine De Reuck. Lakini ukija kuzungumzia hoja ya kusema kwamba ilikuwa ni offside, naweza nikakupinga kwa 100% kwamba ilikuwa ni offside na hapakuwepo kitu chochote ambacho naweza nikasema kwamba ilikuwa ni offside. Kwa hiyo to be honest, in short, ilikuwa ni clear goal kabisa, halina utata wowote.